Kama wizara tumeandaa tukio hili ili kuhakikisha kwamba tunaendeleza sekta yetu ya misitu nchini na tutaendelea kujenga uelewa zaidi juu ya sekta ya misitu na hasa zao hili la mianzi na manufaa yake kwa taifa. Kipekee niipongeze sana idara yetu ya misitu na nyuki ambao ndio wamekasimiwa dhamana ya kuwa wasimamizi wa sera, sheria, kanuni na miongozo kwa namna ambavyo wameweza kuratibu vyema kazi hii mpaka leo hii tunaweza kuzindua mpango mkakati huu pamoja na mpango kazi wake. Kauli mbiu yetu ya uzinduzi huu ya Tanzania inawekeza katika mianzi kwa ajili ya uhimilivu na kwa uchumi endelevu. Yaani Tanzania is making the bamboo the engine of resilience and sustainable economy. Kupitia kauli mbiu hii na maana yake pana ya kuhakikisha kwamba masuala yote ya kiuchumi ambayo wananchi wataweza kupata kipato kutokana na manufaa yaliyopo katika mianzi. Mwanzi unayo nafasi ya uwezo wa kunyonya au kufyonza hewa ya ukaa au carbon zaidi ya mara 40. Lakini vile vile namna ambavyo nchi yetu itaweza kupata kodi, kuongeza fedha za kigeni ambazo kwa namna nyingine zitaweza pia kuchangia katika uchumi na pato letu la taifa. Kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika nchini zimebainisha kwamba eneo takriban hekta milioni 12.5 linazohitaji kuongolewa kwenye hili, lakini vile vile mianzi endapo itapandwa na uwezo mkubwa ambao mianzi inayo katika kuzuia mmomonyoko wa ardhi, na hatimaye itaweza kutusaidia katika kuimarisha mifumo yetu ekolojia na kuchangia katika kutekeleza nia ya nchi ya kuongoa hekta milioni 5.2 ambazo zimepotea kufikia mwaka 2030. Nipende kuchukua nafasi hii kuwahimiza wadau wote wa misitu kusoma mkakati huu na mpango kazi wa kitaifa wa mianzi kwa makini ili kuweza kufahamu hali halisi na picha ya tulipo sasa na hatimaye kuhakikisha kwamba tunatekeleza ipasavyo ili kuendeleza misitu hapa nchini.
Tunakushukuru kwa mwaliko huu, umetutendea haki na sisi tutaenda kukutendea haki, Mheshimiwa Waziri. Tutaenda kuhakikisha kwamba tunaulinda, tunaupanda mwanzi huu ili uendelee kukua kwa maslahi ya taifa letu. Lakini pia kwenye jiji la Dar es Salaam tutahakikisha kwa ajili ya viwanda, upatikanaji wa viwanda au maeneo ya wawekezaji ambao watakuja kwa ajili ya kuanzisha viwanda kwa ajili ya kutengeneza au kuprocess vitu mbalimbali ambavyo vinatokana na zao hili la mwanzi.
Kutokana na mkakati huu, ni utoe wito kuiomba serikali katika ngazi ya kitaifa, ya kimkoa, ya kiwilaya na kwenye ngazi ya halmashauri kule wilayani kuwaelimisha wananchi vya kutosha kuhusu umuhimu wa mianzi, nini kifanyike na faida gani zipo. Haitoshi kulonchi tu alafu tukaachia hapo, lazima kuwe na mwendelezo wa kuwaelimisha wananchi na wadau mbalimbali waone faida ya mianzi na waone kwamba serikali inasaidia vipi na vipi ifanyike katika kuhakikisha kwamba kuna mtandao, kuna mnyororo wa thamani katika zao la mianzi.
Tunachokiona leo ni kwamba sasa tumefikia hatua sasa ya kuweza kuanza kuongeza uzalishaji wa mianzi katika maeneo yetu, na serikali imeshaanza kuwa na mashamba makubwa ya miti ya mianzi, ya mimea hii ya mianzi, maeneo mbalimbali, takriban mashamba 7 yanalima mianzi. Na tunachofanya sasa hivi ni kuongeza jitihada za kupata mbegu za kutosha, lakini kuingiza nchini mbegu za jamii mbalimbali za mianzi ambazo zinaweza kusaidia kuhuisha ardhi. Uhuishaji wa ardhi wa mianzi una faida kubwa kwamba ukishaipanda mianzi huna tena haja ya kurudi na kupanda tena unapovuna, kwa sababu unavuna kile ambacho kimekomaa na inaendelea kustawi. Lakini ni mimea ambayo inastawi vizuri na kuhimili mazingira mbalimbali, hasa maeneo yale ya miinuko kwa maana ya kushikilia ardhi, maeneo ya mabondeni, kulinda vyanzo vya maji, na ina matumizi mbalimbali ikiwa pia moja pia na majani yake kutumika kama chakula cha mimea, cha wanyama.